Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoani Njombe kimesema kimeandaa wanasheria kwa ajili ya kuwafungulia mashtaka watendaji na wenyeviti wa vijiji ambao wamekuwa wakiwakatia risiti feki wananchi kwenye maeneo yao kwa kuchana karatasi za madaftari na kuzigonga mihuri na kuwapa wanachama wakidai hizo ndio risiti, huku wengine wakipewa risiti za mikono badala ya mashine ya EFD. Akizungumza mara baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho wilaya Njombe, Seth Vegulla amesema amepata risiti za malipo zaidi ya 50 ambazo zinatolewa na viongozi wa serikali za kijiji kwa wananchi, huku Baraka Kivambe ambaye ni katibu wa CHADEMA mkoa wa Njombe akiwaagiza viongozi wapya ngazi ya wilaya kwenda kushughulikia na mikakati yote ya chama ili waweze kufanikiwa kwenye uchaguzi huo. Nikinukuu kile alichokisema, hii ni risiti ambayo kiongozi wa serikali ya kijiji amewakatia wananchi. Kwa hiyo wizi kama huu hatuwezi kuacha kuwaambia wananchi waandamane, na kwenye wilaya yetu tumehakikisha tunakusanya risiti zote feki na tutapeleka kwenye baraza la wanasheria wetu ili kama kuna watu wanapaswa kuchukuliwa hatua basi wachukuliwe. Yaani leo Mtaka yupo, lakini hivi vitu vinaacha kwa staili hii. Katika mkutano huo wa uchaguzi, wajumbe wamempitisha Ado Mlote kuwa mwenyekiti wa wazee ambaye amesema katika utawala wake atakwenda kupigania haki ya matibabu ya wazee ambao kwa kiasi kikubwa hawana bima na vitambulisho vya uzee ili kupata matibabu bure. Kuhusu changamoto za wanawake ukiwemo ukatili wa kijinsia, Revina Wikechi aliyeshinda wenyekiti baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA wilaya Njombe amesema katika kipindi chake cha utawala atakuwa kipaumbele kupinga ukatili na unyanyasaji pamoja na huduma za afya. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu wametoa komenti zao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea pale mkoani Njombe. Asema mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Mtaka, huku nimemwelewa kwa uongozi wake. Naona mmezungumza, ninafahamu hilo swala atalifuatilia kwa ukaribu sana na kulitolea ufafanuzi. Mwingine anasema wapo kata ya Mchalo wilaya ya Bunda, wao hawatoi risiti, wanaibia wananchi kwa kisingizio cha faini, wanaenda mbali zaidi, wakikuta kuna huku diaba, viti au chochote wao wanachukua na kupiga mnada. Lakini kuna mwingine akasema hawa uwezo huo wao CTRA walitumwa na nani kuwaruhusu kisheria. Kwa hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wamecomment kwa kile ambacho kinaendelea pale mkoani Njombe. Mimi naitwa Ezekia Mpere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.